Mtungi matumizi yake yako hivi na hivi na hivi. Ili uweze kuunganisha labda kutoka kwenye mtungi pale kuna kile kichwa unaunganisha kwenye regulator pale upeleke kwenye jiko lenyewe, unatakiwa uunganishe hivi ufanye hivi, sawa? Sasa tumekuwa sisi tunafanya tu kwa mazoea. Ukifika unachukua mtungi, ukifika nyumbani unaunganisha bila kujua. Lakini pia ukishakufikisha mtungi wako nyumbani, sasa hapo haijalishi, tuzungumzie tu vyovyote ulivyousafirisha wewe mpaka kufikisha nyumbani, tuchukulie tu umefika salama, tusiangalie umesafirisha kwa kutumia nini, tuseme tu mtungi wako umefika nyumbani salama.
Okay. Salama.
Naam.
Sasa kama umefika nyumbani salama, utaratibu inatakiwa mtungi ule usitumike ndani ya nusu saa, kuanzia dakika 30 mpaka 45 usitumike.
Nusu saa.
Yani saa dakika 45,
Okay.
Naam.
tufanye dakika 45. Yes, bila matumizi yoyote, yani uweke ukae utulie kabisa. Ikifika ndani ya dakika 45, hapo sasa unaweza ukaanza kuunganisha mtungi wako kwenye jiko kwa ajili ya matumizi ya kuanza shughuli zako za upishi.
Okay.
Sasa basi, kwa nini
Kwa nini nusu saa?
yes, kwa nini nusu saa au kwa nini dakika 45?
Naam.
Nusu saa au dakika 45 kwa sababu nitolee mfano kitu ambacho ni chepesi ambacho kila mtu anaweza akaelewa. Soda ya Coca-Cola unaifahamu vizuri. Vipi ukiitikisa alafu ukaifungua?
Inaita
Nini kinatokea? Lakini umeona?
Hakitobakia kitu kwenye chupa.
Hakitabakia kitu, umeona? Yes, nafikiri hapo yes.
au kwa mfano dumu la maziwa ya kuganda yale yakakaa muda afu ukatikisa ukafungua.
Maziwa ya. Ukatikisa afu ukafungua. Nini kinatokea pale? Umeona ni zahama, si ndio? Kwa hiyo sasa maana yake sasa ile soda ukiitikisa alafu ukaiweka juu ya meza ikatulia, yani utaenda kuifungua kama tu haikutikiswa.
Naam.
Kwa hiyo hata mtungi wa gesi vivyo hivyo, ukifikisha nyumbani unatakiwa uweke kwa sababu umeshautikisa na ile tunajua ni gesi.
Okay.
Maana yake unapokuwa unasafirisha, kwa mfano hii mitungi mikubwa kidogo yenye kilo ngapi, kilo iliyoandikwa kilo 15, japo sio kilo 15, nafikiri ni kilo 9 ile.
Kilo 9.
Lakini ukiangalia kwenye cover yake ile ya juu ndio inaandikwa kilo 15, ile ina include pamoja na uzito wa nani lile box lenyewe la mtungi.
Uzito wa mtungi wenyewe.
Yes. Sasa maana yake wewe wakati unasafirisha ile mitungi unakuta imefungwa imelazwa kwenye pikipiki. Lakini kumbuka unapotoa kuna bumps njiani, utarushwa, utafanya nini.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ule mtungi unafanyaje? Unakuwa unautikisa ile gesi ukifika tu na kuunganisha, maana yake ile gesi inalipuka.
Ina.
Umeona, ni kama tulivyosema tulivyozungumzia upande wa soda. Maana yake ile gesi inahama kutoka chini kuja juu kwenye kichwa pale sehemu ya kuunganishia. Kwa hiyo ukiunganisha ukikosea tu, pale imekula kwako.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa ina maana mtu akifikisha ule mtungi nyumbani anatakiwa akae dakika 45, maana yake sisi tunaamini gesi inakuwa imerudi sehemu yake, imetulia kabisa, haina purukushani yoyote. Kwa hiyo pale unaweza ukaunganisha na maisha yakaendelea. Lakini pia ni vyema zaidi hii mitungi ya kupikia ya gesi isiwe inakaa ndani. Ni vyema mtungi ukakaa nje. Mfano, unaangalia sehemu yako ya jiko iko upande gani. Kwa hiyo unatoboa nje, mitungi inatakiwa ijengewe kwa nje. Ukishajengea kwa nje, ile pipe ndio inatakiwa ipite ije ndani ambako kutakuwa kuna jiko, ndio unganishe kule.
Sasa si gesi itakuja ndani kule nje inakuwa mtungi tu bado.
Sasa sikiliza sasa, faida yake utaiona. Faida yake utaiona. Unajua, kwa mfano labda nikutolee mfano, gesi inapolipuka, tuchukulie kwa mfano ukikuta gesi imevuja ndani, si ndio? Gesi ni hewa ambayo wewe huwezi kuiona, si ndio? Unaweza ukawa unasema niko sehemu salama, kumbe uko katikati ya gesi, lakini wewe huwezi kulipuka.
Naam.
Okay.
Maanake kinachoenda kulipuka ni pale kwenye source, kwenye mtungi wenyewe pale, hapo inapotokea gesi nyingi. Sasa sisi tunakwambia uweke nje kwa sababu huku itakuwa inaingia tu gesi ambayo haina madhara sana kuliko ikilipuka ikiwa inatokea wapi? Kwenye mtungi, kwa sababu ule mtungi maana yake ukilipuka inakuwa ni mithili ya bomu.
Una uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huo mtungi, lakini hii gesi ikilipuka imove hivyo.
Sehemu Mm. Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ule unakuwa na madhara zaidi kuliko ukipitisha pipe.
Mm. Mm.
Lakini sasa pia ukishafanya hivyo, kumekuwa na tabia watu wana mtu akitoka alivyowasha, alivyofikisha mtungi siku ya kwanza nyumbani, alivyowasha kwenye regulator hajawahi kuzima.
Mm.
Yeye huwa anazima tu kwenye jiko.
Kwenye jiko basi.
Umeona?
Mm.
Akizima kwenye jiko fresh, akiwasha hapo, akimaliza anazima hapo fresh.
Mm.
Sasa kumbuka kwenye ile pipe, ile gesi umeendelea kuiruhusu kutoka kwenye mtungi, manake inaendelea ipo kwenye ile pipe. Sasa basi, mfano labda pipe imetobolewa, labda imeliwa na panya au kitu chochote kimetoboa, umeona, manake ile gesi inaendelea kufanyaje?
Mm. Mm.
Kuvuja ndani.
Kweli.
Sasa kama gesi inavuja ndani na kukiwa kuna hewa ya oksijeni inayoingia kwa ajili ya kusambaza ile gesi chafu iliyovuja ndani, manake pale umetengeneza tena kitu kingine.
Mm.
Sasa uone sasa changamoto zake ambazo zipo. Kwa mfano ukikuta gesi imeshavuja ndani, imetapakaa, kuna changamoto kubwa ambazo watu wengi tunakuwa hatuzifahamu kwamba ni kwa nini inatokea.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, ukiwa kwenye chumba ambacho hakina hewa ya kutosha ya oksijeni,
Mm.
Ndio.
manake hewa iliyopo ni ile hewa chafu ambayo tunasema ndio ya hiyo gesi, si ndio?
Mm.
Unaambiwa cha kwanza ukifika, kwanza kabisa wewe unatambua harufu ya gesi yako.
Mm.
Umeona hapo sasa? Harufu ya gesi yako wewe unafanyaje?
Unaitambua.
Maana yake usije ukasema ukakuta gesi imevuja, alafu ile harufu unayoisikia wewe unasema ah, labda ni viatu, yale maviatu jana nimekaa nao muda mrefu ndio anatoka.
Mm.
Kwamba kumbe ni gesi yenyewe.
Kumbe ni gesi hiyo. Umeona?
Naam, ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hii harufu ni ya gesi. Umeona? Kwa hiyo ukishajua harufu ya gesi, maana yake utachukua tahadhari kwamba tayari gesi inavuja, nifanye nini ili niweze kufanyaje? Kudhibiti isitokee shida.
Mm.
Lakini pia unatakiwa ufanye utaratibu wa kuhakikisha kama kuna madirisha yanafunguliwa kiutaratibu, yanaachwa wazi, hewa safi iweze kuingia, kuitawanya ile hewa chafu itoke.
Mm. Mm.
Alafu then wewe unafanya process za kwenda kufanyaje, kuzima kama ni regulator uliacha haujaifunga, au kama kuna leakage yoyote iliyoko kwenye kichwa cha mtungi.
Mm.
Manake uende ukasolve lile tatizo sasa.
Mm.
Kwa sababu tunasema ikitokea moto wa gesi huwezi kuuzima bila kwenda kuzima kwenye mtungi, kwa sababu kila unapozima gesi inaendelea kutoka.
Mm.
Ndio hiyo niliyokuambia, unaweza ukawa unahisi uko sehemu salama, kumbe wewe mwenyewe unayezima uko katikati ya gesi.
Katikati ya gesi ya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo huwezi kufanikisha kuzima mpaka ukafanyaje, ukazime kwenye mtungi kwanza.
Okay.
Lakini kitu kingine, ukikuta hiyo situation, maana yake utakiwi, kwa mfano kama taa zilikuwa zinawaka kama hivi, utakiwi kuzima taa kama zilikuwa zinawaka.
Mm. Mm. Kwa nini?
Kitendo cha kuzima taa, gesi inakuwa inahitaji msuguano kidogo sana ili iweze kufanyaje?
Mhm.
Kulipuka.
Kulipuka.
Mm.
Na inahitaji joto kiwango kidogo sana ili iweze kufanyaje?
Mm. Kulipuka.
Kulipuka.
Mm.
Ndio maana ukitaka uamini ndugu yangu, kwa mfano hii mitungi midogo ya gesi ile ya kutumia viberiti kuwasha.
Mm.
Naam.
Angalia ukishaifungulia, ukiwasha tu kiberiti ukiwa umesogeza tayari,
Imeitika.
Mm.
kabla hata kiberiti ile njiti haijawaka vizuri, maanake yenyewe inahitaji tu kijoto kidogo. Kwa hiyo kitendo cha kuwasha zile taa pale kuna msuguano unaotengeneza.
Mm. Mm.
Na sasa kwa bahati mbaya msikilizaji hawezi kuona.
Mm.
Naam.
Hawezi kuona, lakini ukiangalia kwa mfano kama ukiangalia hiyo switch,
Mm.
Ndio.
umo pembeni kwenye switch huko kuna nafasi inayofanya switch ifunguke na ifanyeje, ifunge.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna nafasi humo, maana yake mle sisi tunaamini ile hewa inapokuwa imetapakaa hata huko imefika.
Mm.
Inapenya.
Kwa hiyo sasa kitendo cha wewe kuwasha au kuzima, maana yake umeruhusu nini?
Mm.
Msuguano utokee.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikapelekea pia moto ukalipuka, gesi ikalipuka, ndani kukawaka moto, si ndio?
Mm. Okay.
Kwa hiyo kitu kingine, kama ulikuta taa zimezimwa pia, utakiwi kuwasha.
Mm.
Unanielewa vizuri? Lakini yani kama kulikuwa na giza, utakiwi kuwasha kwenda kuangalia kuna nini.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo umeona changamoto hiyo.
Eh.
Kwa sababu ukiwasha kinatokea kile kile kitendo ambacho nimetoka kuzungumzia.
Mm.
Lakini Tunaambiwa kama umevaa viatu vyenye high heels ndefu, kina dada wanaita skonkodo, jina original.
Mm. Ndio. Skonkodo
Eh.
Ile zile skonkodo tunaita, na penyewe upaswi kuingia umeivaa ile skonkodo.
Eh.
Kwa chini imetengenezewa kuna chuma, ukiingia ndani kwa mfano kwenye marumaru unasikia kabisa inapiga kelele manake inatengeneza msuguano.
Ndio. Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Ukitaka uamini kwamba inatengeneza au haitengenezi, ile ile high heels ukifungia kiraba chini
Naam.
Mm.
ukatembea haiwezi kupiga kelele, manake msuguano umeuondoa.
Mm.
Wameuondoa, ndio.
Umeelewa?
Kwa hiyo yani msuguano wowote hauhitajiki.
Yani hauhitajiki.
Mm.
Umeona? Lakini taa sio tu taa hizi za nani, labda balbu hizi za ndani.
Mm.
Naam.
Tunaambiwa mpaka hata kama kuna vitu ambavyo unatakiwa ufuate. Kwa mfano, mwingine anaenda anatikisa mtungi wa gesi akihisi labda ni maji yale kwamba atasikia
Eh.
Imebaki kiasi gani?
imebaki kiasi gani, anatikisa kwamba sasa hapa nakaribia, kumbe sivyo.
Mm. Mm.
Mtungi wa gesi una taratibu zake, japokuwa kwa sasa hivi watu wamefanya modification zaidi. Kuna vipimo ambavyo nafikiri vipo, ukienda kwa wataalamu utapata.
Mm.
Mm.
Unaweza ukapima gesi yako ukajua inaishia wapi, inakaribia kuisha au bado.
Mm. Na zile zingine zina mita kabisa, inakuwa inasoma kabisa.
Yes, kwa sasa hivi wamefanya modification, lakini kizamani kabla ya kufanya hivyo tulikuwa tunatumia, unashauriwa usitikise mtungi wako wa gesi, lakini unachukua kitambaa
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
unakilowanisha kwenye maji, alafu unakikamua kinabaki na unyevu, unapaka kwenye mtungi wako wote.
Mm. Mm.
Ukishapaka kwenye mtungi wako wote, then unaushika ule mtungi.
Mm.
Ukishika kile, yani baada ya kupaka ule ubaridi utakuonyesha utatofautiana. Kuna sehemu kutakuwa na ubaridi sana, kuna sehemu kutakuwa na ubaridi wa kawaida kwa sababu tu umepaka maji.
Mm. Ndio.
Okay.
Sasa ile sehemu yenye ubaridi sana, kwa sababu kilichoko ndani ni gesi, maana yake ndo sehemu ambayo gesi imefanyaje?
Naam. Imesalia.
Imefika.
Imesalia. Yes,
Ah.
Okay.
sio wewe uende ukatikise kujiridhisha, no.
Mm.
Lakini tunaambiwa zile pipe zetu zile za kwenye mtungi zinazotoka kwenye jiko kwenda kwenye mtungi au kutoka kwenye mtungi kwenda kwenye jiko, tunaambiwa tunatakiwa tuzikague mara kwa mara,
Mm.
Mm.
ikiwezekana hata kwa mwaka mara mbili.
Okay.
Ikizidi hapo unaweza unaruhusiwa kubadilisha, unaweza ukaenda ukabadilisha pipe ukaweka pipe nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo nahisi unaweza ukawa unaenda vizuri kabisa na matumizi ya gesi.
Okay. Sawa bwana. Kwa wale ambao pengine walikuwa na sasa kama dongo lilikuwa limeshaanza kuna nini, afu gesi ikakata. Hizo dakika 45 sasa.
Hapo hizo sana tu hiyo inatokea. Eh, hiyo ndio inakosti watu hiyo hapo hiyo.
Ndio sasa unajua ndio tunachokisema. Unajua ile kusema kwa leo tu.
Eh,
Ehe.
eh, kwa leo tu bana.
Yani unajua kuna siku zote mbona huwa nafuata process kwa leo tu,
Eh.
Eh,
sababu nimechelewa. Hiyo kwa leo tu ndio huwa inaleta matatizo.
Ndio inaleta hatari kubwa.
Nafikiri ilikuwa mwaka jana, sikumbuki ni mwezi wangapi, Dar es Salaam kulikuwa na familia iliteketea.
eh. Mm.
Mm.
Na nafikiri kilichotokea japo hatukuwepo, ila kwa scenario ya tukio ilivyokuwa inaelezwa, nafikiri kilichotokea ndio kama tulichokizungumza.
Mm. Mm.
Manake wale walikuwa ni familia, wametoka mjini,
Yeah. Mm.
Mm.
wamefika nyumbani, wanaingia ndani kufanya mambo, mtungi wa gesi ukalipuka ukasababisha familia nzima ikateketea.
Mm.
Sasa kwa haraka haraka hatukuwepo mimi na wewe, ila tunajaribu kutengeneza ile imagination,
Mm.
Imagination kwamba ilikuwaje.
tuone kwamba ilikuwaje. Kwa haraka haraka yawezekana wale wakati wanarudi walikuwa na mtungi wao kwenye gari,
Mm. Mm.
Wametoka nao huko.
kwa sababu wametoka nao huko. Kwa hiyo kufika mama watoto, watoto wana njaa bwana nini, hebu fanya mambo, umeona?
Ah. Muda umeenda huo.
Kwa hiyo wewe unaenda kuunganisha, alafu si unajua mitungi nao kuna muda, unajua kuunganisha kile kichwa cha mtungi pale kwenye mtungi nako kunahitaji ujasiri kidogo
Mm.
Sana na
Eh, eh.
na utulivu wa hali ya juu, unaona eh?
utulivu wa hali ya juu.
Kuna muda unaweza ukachemka pale.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo sasa yawezekana wao walifika haraka haraka tu bwana hivi ndio ikawa imefanya hivyo, sababu gesi ilikuwa haijatulia ndio ikatokea shida kama hiyo.
Mm. Naam.
Lakini sasa kuna hivi vimitungi vidogo hivi nilivyokuwa nazungumzia vile vya kilo 5 sijui ngapi, vile pia vimekuwa vinaleta changamoto.
Naam. Ndio. Naam.
Jana tu no, sio jana, ilikuwa juma ngapi? Kama siku mbili tu zimepita.
Mm.
Tukio limetokea maeneo ya stendi ya zamani hapo.
Mm.
Shida hiyo hiyo ya mtungi wa gesi mdogo.
Mm. Mm.
Manake mtu alikuwa amewasha mtungi wa gesi anapika. Sasa sijui alikuwa anapika, sijui alikuwepo. Tunasema sisi ni uzembe kwa sababu huwezi ukawasha kitu zeni ukaondoka. Alafu au ukawasha kitu una matumizi nacho kwa muda huo ukawasha.
Naam. Mm.
Unaona kama ina tabia muda mwingine ya kujiongeza ile gesi.
Yani sisi hiyo tunasema ni uzembe. Yani muda huo wewe Unapanga kunawa miguu alafu ukaosha kichwa. Sasa umefanya kitu ambacho hukutarajia.
Sawa, muda wetu umetuishia.
Yes.
Tumalize.